Asante sana Bwana Deputy President. Tafadhali tuketi. Asanteni sana. Thank you. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, magavana mlio hapa, mawaziri, wabunge, wabunge wa kaunti ya hapa Kajiado, ndugu zetu, jeshi kubwa ya maaskofu, wachungaji, pastors na wananchi wote wa Narok, hamjambo. Narok hamjambo. Narok, Bwana Yesu asifiwe. Enda subaboki. Meisisi Olaitoriani. Narok chamgei. Narok Moriega. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu mnisalimie hewani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Naona mmekuja watu wengi kweli. Wale mlio mbali huko, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kutupatia kibali leo tufike mji huu mzuri wa Narok, kaunti yetu katika hapa South Rift. Niseme asanteni sana kwa kutukaribisha. Niwashukuru viongozi wetu wa kanisa, mabishop kwa kupanga pamoja na viongozi ndugu zetu wakiongozwa na gavana wa hapa, ili tuwe na nafasi hii ya ibada ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali tumefika. Wacha niseme kwa niaba ya hawa ndugu zangu wote waliochaguliwa, tulikuja hapa tukapata nafasi ya kuomba kura zenu, tukazungumza na nyinyi. Leo tumerudi hapa ili tutoe shukurani kwenu na shukurani kwa Mungu. Ninyi ni watu wazuri sana, mlituamini, mkatupatia kura zenu, mkatuombea na mkafanya kazi hiyo ya uchaguzi kwa njia ya amani na bila ukabila. Mimi nataka niwashukuru watu wa Narok na tumshukuru sote Mungu kwa kutupatia hiyo nafasi ya kuchaguana kama Wakenya kwa njia ya amani, bila ukabila, bila chuki. Mimi nataka niwashukuru sana na niseme kwa niaba ya wale wote waliochaguliwa, ma MCA, wabunge, maseneta, gavana na sote, asanteni sana Narok, na Mungu awabariki kila siku. Narudia tena, watu wa Narok, sijui kama mmenisikiza vizuri. Nimefika hapa leo na hawa ndugu zangu kuwarudishia shukurani, asanteni sana. Na furaha yetu zaidi ni kwamba tuliweka rekodi mpya katika taifa letu la Kenya. Kuna watu wengi ambao tunawaona Mungu kwa mpango wake na kwa mapenzi yake, yale mipango maovu ya kuvuruga uchaguzi wa Kenya, ya kuvuruga IEBC, ya kuvuruga mambo kule Bomas, Mwenyezi Mungu alisambaratisha haya mipango, ndio tukakuwa na uchaguzi wa amani. Huyo huyo Mungu alisambaratisha mapepo yale ambayo yamesumbua Kenya hii miaka yote, mapepo ya fujo, Mapepo ya migawanyiko na chuki, mpaka yale yalikuwa yamepangwa na wale ikachelewa na ikakwama. Na ndio tunasema hiyo mipango ya kuvuruga Kenya, hiyo mpango na pepo ya mambo ya chuki, pepo ya mambo ya kupiganisha Wakenya na kuweka migawanyiko, hiyo mapepo ikwame mfululizo, na wote ambao wanashiriki haya maneno, mambo yao yote ipotee na washindwe siku zote, kwa sababu tunataka nchi yenye iko na amani, tunataka nchi yenye tunaunganisha Wakenya wote. Na mimi nimesema hivi kwa sababu Wakenya wenyewe walipiga kura bila ya chuki, bila ya migawanyiko, bila ya ukabila. Serikali ya Kenya itashirikisha Wakenya wote bila ya kuwagawanya. Wale walipiga kura pande zote ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na serikali ya Kenya itawafanyia kazi bila ya kuwabagua, kwa sababu hii ni nchi yetu na serikali hii ni serikali ya Wakenya wote. Mimi ninataka muelewe ya kwamba wale wamekuwa wakijaribu kutugawanya kila wakati, wanasema hawa ni wa pande hii, hawa ni pande ule, hawa ni wapinzani, wale ni wale. Mimi nataka niwaambie wananchi wote wa taifa letu la Kenya, hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya. Wale walio na majukumu ya mambo ya upinzani ni viongozi wale walichaguliwa kwa chama ya upinzani. Those are the only people who will work as an opposition to serve the people of Kenya the same way those of us in government will serve the people of Kenya. All of us leaders must not engage in the business of dividing the people of Kenya, of bringing confusion, of bringing disunity, of bringing hate and division amongst the people of Kenya. It is our collective responsibility as leaders to work for the people of Kenya, irrespective of whether you are in the opposition or in government, because the people of Kenya are one. They have gone to the election, na hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande alipiga kura. Ile Wakenya wamefanya, wametugawanyia kazi. Wakasema nyinyi mtaendesha serikali na wale wengine watafanya mambo ya oversight, ndio tuwe na mipango ambayo itawafaidi Wakenya wote. That is the mission that we have. Na tutashirikiana pamoja namna hiyo. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, mbali na vile walipiga kura, sihitaji ruhusa ya mtu yeyote kuwafanyia Wakenya wote kazi katika taifa letu la Kenya. Nobody should arrogate themselves that we need their permission to work for the people of Kenya. The people of Kenya have spoken loudly. They have chosen a government. They have others in the opposition. We should find the formula to work for the people of Kenya from the different sides as we work collectively kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi ndugu zangu watu wa Narok, jamii ya Maa yote, mnajua tunawapenda zaidi. Pengine hata naweza kusema tunawapenda zaidi ya vile nyinyi mnatupenda.
Lakini mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu. Hapa Narok kuna watu watatu walikuwa wanashindania kiti ya gavana. Huyu Ole Ntutu, Mama Soipan, ndugu yangu Gabriel Tongoyo. Wakati tulikubaliana, huyu Patrick Ntutu yeye ni gavana kwa mapenzi ya Mungu. Huyo Soipan tumempatia kazi ya waziri. Huyu Tongoyo nimesikia ndio chairman ya mambo ya usalama Kenya mzima. Kule Kajiado walikuwa wanashindana wengine watatu, Mheshimiwa Lenku, Mheshimiwa Peris Tobiko na huyu Katoo Ole Metito. Kwa mapenzi ya Mungu, Lenku amekuwa governor. Yule walikuwa wanashindana na yeye Katoo Ole Metito ndio controller ya State House ya Republic of Kenya. Yule mama Peris Tobiko tumemchagua kama senator katika Senate ya taifa la Kenya. Kweli mkituona sisi tuko na maneno na nyinyi? Tuko na maneno kweli na nyinyi? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hapo ndio sisi tuko. Tunataka tushirikiane. Hii Kenya tutajenga pamoja. Tuko na mambo ambayo viongozi hawa watapata nafasi ya kuzungumza pamoja na mimi na wale wote ambao tunashiriki katika serikali. Kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Narok kwa kutupatia huyu msichana wenu Mama Soipan Tuya. Yeye ni waziri wa kwanza wa kutoka Maa community and we are very proud of her record. Yeye ni wakili, anaelewa mambo vizuri, and I have confidence that hiyo kazi tumempatia atafanya kuzidi wale walimtangulia, because she is a mother and she knows what she must do. Mimi nataka niwahakikishie yale mambo tulisema katika uwanja huu, tutahakikisha kwamba tumeyatekeleza. Maneno ya Mau tulisema ile kazi tuko ndani ya Mau ni kupanda miti zaidi na kuweka fence ya Mau. Na hiyo ndio kazi Soipan nishamueleza, apande mahali hakuna miti katika msitu wa Mau, tupande miti, alafu tuweke fence, kusitokee tena nafasi ya misitu ya Kenya kupata kuharibika. Na wale wote ambao walitoka ndani ya msitu wa Mau tutawapanga na makao mengine pia wajitafutie riziki zao. Hapa Kedong tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuko na mpango, na mimi nataka nimwambie governor aanze kuongea na waziri wetu Bwana Zakaria Njeru, kwa sababu tunataka kutatua hiyo matatizo because we made a commitment to the people of Narok County and we have every intention ya kutekeleza wajibu wetu pale. Hapa Narok, mimi nataka pia mjue tuko na barabara nyingi ambazo zilikwama kwa sababu ile ya mambo ya handshake ililete kisirani na ikalete confusion. Haya mabarabara zote tumeweka taratibu mpya, na vile niliwaambia Wakenya, tutakomesha mambo ya kukopa bila mpango. Wengine wanajaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie ile budget tulikuwa naye, kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900, tupunguze bilioni 300, tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza, mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya, na tujiondoe kwa mambo ya mikopo ambayo ni mtego inaweza kuumiza taifa letu la Kenya. And I will keep my focus irrespective of what and who writes what. We are committed and we are focused kwa sababu tunataka kukomboa taifa letu kutoka mahali ambapo iliingizwa kwa madeni bila ya mpango sawa sawa. Vile vile mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba kweli viongozi wengi wameongea hapa mambo ya kiangazi. Tuko na matatizo ya climate change, mambo ya kuharibika kwa mazingira yetu, kukosekana kwa mvua, alafu inaleta matatizo ya kukosekana kwa chakula na shida kwa mifugo yetu. Hiyo mpango lazima tuwe na mpango kamili. Tunaweza kupanga mambo ya maji, tutapanga hivi karibuni. Deputy President ako na shughuli ya kupanga chakula, mambo ya maji on an interim basis. Lakini mpango kamili ni kupanga vile tutabadilisha mazingira yetu. Na ndio tumesema kama taifa tunaweka mpango wa kupanda miti bilioni 15 ili tuweze kurudisha mazingira yetu mahali pazuri. Ya pili, tumepanga ya kwamba tutawasaidia wakulima wetu hapa Narok. Nataka mjue tumepanga mambo ya mbolea. Ile mlinunua shilingi karibu 7,000, mwaka huu tutawapatia na shilingi 3,500 kila mfuko. Na vile vile nimeweka mpango ya kuwasaidia na mbegu mpya ya mambo ya ngano ili tuweze kupata mapato zaidi na tuwe na mbegu ambayo inaweza kuwasaidia kupata mapato na vile vile yenye iko heat resistant, ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha na tunaweka taifa letu mahali ambapo tunaweza kupeleka taifa letu mbele. Jambo la tatu, tumekubaliana na wizara ambayo inahusika na mambo ya maji, na huyu gavana wenu tayari ako na mambo kutoka wizara yetu ya mambo ya dams. Tumekubaliana tunajenga dams 100 zile kubwa na karibu 1,000 zile ndogo, ndio tuhakikisha kwamba mifugo yetu iko na maji ambayo tumetega kwa njia sawasawa, ama water harvesting, na vile vile tumeweka mpango ya ile major dams ya maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na maji ya mambo ya irrigation. So ili kukabiliana na hii shida ya changamoto kubwa ya climate change, tupande miti, tuhakikisha kwamba tunatega maji ya kutosha na tunasaidia wakulima ili watuzalishie chakula zaidi, na tupunguze gharama kwa wakulima na tuongeze chakula, ndio bei ya chakula iweze kurudi chini. So we are going to work together and we are going to ensure that we grow our economy. Jambo la tatu ningependa kuambia, tulikubaliana na nyinyi tutapanga mambo ya vijana na ajira. Hapa Narok, nashukuru gavana wenu ametupatia tayari ardhi ya Narok hapa mahali tutajenga affordable housing. Tuko na ardhi kule Kilgoris. Sasa tunapanga waegezaji, tunafanya mambo ya drawings ndio tuweze kujenga nyumba 10,000 hapa Narok County. Tuajiri vijana zaidi ya 15,000 katika hiyo kazi ya ujenzi wa manyumba hapa. Vile vile tunapanga industrial park ya Narok County vile tunapanga katika counties zingine, kwa sababu tunataka mambo ya agro processing hapa. Tuko na tannery ya Ewaso Nyiro hapa. Tukienda mbele, vijana wote tunaanza kwanza na wanafunzi wetu, wanafunzi wote wa primary na secondary school. Hatutakuwa tunanunua viatu ya kutoka China ama viatu ya kutoka sijui dunia gani. Hiyo viatu yote itatengenezwa na ngozi ya ng'ombe yetu na watoto wetu hapa Narok County. Nyinyi mnanielewa?
Hiyo industrial park ambaye tutajenga hapa, and we are going to have an industrial park in every county in the Republic of Kenya so that we can create the ecosystem that is going to begin our journey to agro-processing and value addition of all the products that we grow in our different counties as we create opportunities for the young people of our nation to begin to work, to use their energy, to use their talent, to use their education in making sure they support the growth of the Republic of Kenya. Hiyo ndio mpango tumepanga, na mimi nataka niwashukuru Council of Governors for agreeing to partner with the national government as we focus on the priorities that are going to transform our nation. Sote tutaungana katika hiyo mpango. Na mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa Narok na niwahakikishie Wakenya wote, hatuwezi kuruhusu wale jamaa wabadilishe priorities yetu. Priorities yetu itakuwa ni kuzalisha chakula kwa kuwapatia wakulima mbolea na mbegu sawasawa. Priority yetu itakuwa ni kushughulika na kupanda miti na kuhakikisha ya kwamba tunakabiliana na climate change, tuna harvest water, tuwe na maji ya matumizi nyumbani, maji ya irrigation, maji ya mifugo yetu, na vile vile tunapanga mambo ya agro processing na value addition in all our industrial parks, ndio vijana wetu wapate ajira na watusaidie kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya as we move together. Hawawezi kutupeleka katika priorities zao ya vyeo yao, ya biashara zao, ya mambo ya familia zao, ya mambo ya binafsi yao. We will not accept and we are not going that direction. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba tuko tayari kabisa, mambo ya Kenya tutasukumana mbele na hatuhitaji ruhusa ya wale watu ati tufanye hii kazi tunafanya. We don't need their permission. Hii kazi itaendelea, kazi ya kuendesha Kenya itasonga mbele, wale wakipenda wasipende, kwa sababu Kenya si yao, Kenya ni yetu sisi zote. Na unajua wale jamaa wamezoea, wako na tabia mbaya. Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga uganga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Hii ni ya wananchi wa taifa letu la Kenya na ni ya vijana wa taifa letu la Kenya. Here there is nothing for selfish people. There is nothing for people who are looking for positions and businesses for their families and interests of their families. There is nothing in this government. There is everything for every young person, every citizen of the Republic of Kenya who is looking for an opportunity for them to make a contribution to the well-being of our nation. And I am ready, I am willing, I am available to work with all Kenyans and all Kenyan leaders who are focused on the prosperity of our nation. Mimi niko tayari hapo. Hiyo mambo ingine tutakabiliana na wao. Ya mwisho, mimi nataka niwaulize vile gavana amesema pale mbeleni, nyinyi ni kaunti ya ukulima. Nataka upange gavana, kwa sababu maziwa ni moja ya economic opportunity tuko nayo hapa Narok. Nyinyi ni wafugaji. Tutawapatia milk coolers 25 ili muweze kukusanya maziwa, muweke katika hali ya sawasawa, ndio tuanze kuprocess maziwa yenu na tuwapatie nafasi watoto wenu wapate ajira na tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya tukitumia dairy industry. Kwa hivyo mjipange, kuanzia mwezi wa 6 tutakuwa na milk coolers ambazo tutaleta hapa ndio muweze kutumia kukusanya maziwa. Vile vile tumekubaliana mambo ya ufugaji. Hatuwezi kuendelea na ufugaji wa zamani. Sasa tutahakikisha kwamba Mambo yenu ya ufugaji tunaisimamia vizuri. Mambo ya abattoirs tutakubaliana na nyinyi ndio tuweze kwenda safari hiyo tukiwa pamoja. Mwisho kabisa, nataka niwaulize wazazi wote wa taifa letu la Kenya. Nataka niulize viongozi wa kanisa, maaskofu mlio hapa, pamoja na wachungaji wote, pamoja na viongozi wote wa dini, nikiwaunganisha pamoja na machief na maassistant chief na wazee wa nyumba kumi. Tafadhali, tuko na janga kubwa ya mambo ya pombe na mambo ya madawa ya kulevya ambayo inahangaisha watoto wa taifa letu la Kenya. Please, I am asking for a concerted effort by all leaders, irrespective of what section, religious, political, civil society, that together we work to save the children of our nation from drugs and from abuse of alcohol. Na ndio tumesema leseni ya mahali ya kuuza pombe tutaanza kuchunguza vizuri. Haiwezekani ya kwamba tuko na distillers watu wachache wanatengeneza pesa ya kupindukia, na huku tumepata hasara ya watoto wetu wengi hawaendi shule, hawafanyi kazi, hawafanyi biashara kwa sababu ya ulevi na madawa ya kulevya. Biblia katika Methali 23:21, Methali inasema pombe na ulavi unaleta umaskini. Inasema ulevi inamvalisha mtu matambara. Mimi nawaulizeni jameni, the great people of Kenya, tusikubali nchi yetu iangamie kwa mambo ya pombe. Tuwaokoe watoto wetu ili tuhakikishe ya kwamba taifa letu liko katika msingi ya sawasawa. And I am asking all public officers from chiefs upwards and their assistants. Madawa ya kulevya siku hizi inauzwa kwa madukani kule vijijini. Pombe inauzwa kiholela. We must reverse this nonsense about drug abuse that is destroying our children and destroying our future. Sote tusimame pamoja ndio tuweze kujenga taifa katika msingi sawasawa, na serikali ya Kenya itafanya juu chini na bidii kuhakikisha ya kwamba tunashughulikia haya mambo. Kwa hivyo watu wa Narok, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mjue tunawapenda sana, na sisi tutafanya kazi na viongozi wenu wote waliochaguliwa ili tuweze kutimiza ile ahadi yetu na hatma yetu kama taifa ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awajalie na Mungu awatimizie mahitaji yenu yote. God bless you and we love you, the great people of Narok County. Asanteni sana. Thank you very much.
Amen, amen. Basi tusimame sisi wote tunapoenda kumaliza kwa neno la maombi. Your Excellency, nina